Wizara ya Mambo ya Ndani yatoa onyo maalum kuhusiana na maandamano ambayo yeye ameyaita ni maandamano haramu. Maandamano ya Disemba 9 ni haramu. Tamko hilo limetoka Wizara ya Mambo ya Ndani yatoa onyo hilo kuwa maandamano ya Disemba 9 ni haramu. Kufuatia maelezo ambayo ameeleza mheshimiwa kwamba yamekuwa ni haramu kwa sababu hayajafuata sheria, kanuni, taratibu pamoja na utamaduni wa taifa letu la Tanzania. Hivyo basi hakuna mtu yoyote ambaye anapaswa kuliunga mkono jambo hilo, na kila mmoja kwa nafasi yake anapaswa kulikemea jambo hilo kwa sababu si salama na wala si afya ya taifa. Wizara ya Mambo ya Ndani yametoa tamko hilo hii leo baada ya kuwa wameongea na waandishi wa habari. Wakati wakiendelea kutoa tamko hili, mwandishi wa habari aliweza kumuuliza mheshimiwa huyu swali kwamba sasa sheria za hapa nchini Tanzania zimeyakataza mara moja maandamano haya na kuyaita maandamano ya haramu. Sasa inakuwaje Umoja wa Kimataifa ambao wao wanasema kwamba hawapaswi kuzuiwa waandamanaji katika siku hiyo ya Disemba 9 ambayo ni siku ya kesho? Mheshimiwa huyu akawa amelijibu swali hilo. Mheshimiwa kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani akawa amesema kwamba wale ni taifa lingine na wale ni mataifa mengine, hii ni Tanzania. Sasa kama hii ni Tanzania, tuna sheria zetu za kulinda nchi yetu. Sasa wao wanavyosema kwamba tusingetumia nguvu kubwa katika kuzuia maandamano yaliyotokea Oktoba 29. Unafikiri sisi tungetumia njia gani? Wao wanashindikiza kuwa tulitumia nguvu kubwa zaidi siku hiyo. Sasa nguvu gani walitaka tutumie? Je, tuwaache waandamanaji waichafue na kuiharibu Tanzania yote? Walitaka wachome vituo vya polisi, mali za umma pamoja na mali binafsi za watu. Walitaka tuwaache waharibu, waiteketeze nchi. Hapo ndipo tuseme kwamba iko sawasawa? Haiwezekani. Maelezo yake yalikuwa marefu kwa msingi na mustakabali mzima wa taifa. Amesema kuwa watu wakiliunga mkono, Watanzania ambao watakaoliunga mkono jambo hili, basi utambue kabisa hawa Watanzania hawalipendi taifa. Wale Watanzania ambao wanaipenda Tanzania kutoka moyoni, basi wawe mabalozi kwa wengine kuhakikisha amani na utulivu inaendelea, na popote pale wanapohisi kuona maandamano au watu wanajadili maandamano katika siku ya kesho, basi watoe taarifa kupitia namba 112 au 113. Wanaweza kupiga simu au kutuma message. Ameeleza hayo kwa maumivu na kwa masikitiko makubwa sana. Amesema kuwa Wizara ya Mambo ya Ndani itashirikiana vyema kabisa na jeshi la polisi kuhakikisha wanalinda amani na utulivu wa nchi. Japokuwa amesema kwamba hawana imani kubwa zaidi kwa siku ya kesho kutakuwa kuna maandamano, lakini wataweka nguvu kubwa.